Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Najim Burhan, ni kaimu mwenyekiti wa Tanzil Foundation.
Mimi kwa majina naitwa Salha Sultani, ni project manager wa Tanzil Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mahiri Isa Saidi, ni afisa mahusiano katika taasisi ya Tanzil Foundation.
Tanzil Foundation ni taasisi ya Kiislamu isiyokuwa ya kiserikali inayojishughulisha na kuihudumia jamii na kutatua matatizo mbalimbali yanayoikumba jamii, na lengo kubwa la taasisi hii ni kuwekeza zaidi katika elimu, kuhakikisha jamii inapata elimu bora kwa ajili ya manufaa ya taifa zima. Taasisi hii makao yake makuu yanapatikana Kiwalani Kigilagila, na taasisi hii iliasisiwa rasmi mnamo mwaka 2021 na imeanzishwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Mimi kama project manager wa Tanzil Foundation nipo chini ya, mimi ndo msimamizi wa miradi yote. Kwa nini Nisomeshe? Nisomeshe ni mradi ambao tumekuja nao kwa ajili ya mayatima na watu wasiojiweza ambao wako majumbani. Tumeona watu wengi ambao hawajiwezi na wale mayatima ambao wako kwenye vituo, wao wamekuwa wakipata misaada sana kuliko ambao mayatima walioko nyumbani pamoja na watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo sisi kama Tanzil Foundation tukaamua kuwasimamia hawa watu ambao wapo majumbani wasiojiweza pamoja na mayatima. Lakini hii Nisomeshe tumekuwa tukiifanya, hii ni mara ya 4 mfululizo. Tukianza mara ya kwanza tulianza na wanafunzi 25 na wote walikuwa ni wa primary pamoja na nursery. Wanafunzi hawa tuliwachangia kwa kupitia mifuko yetu sisi wenyewe. Lakini mwaka uliofuata tulifanya kwa kutumia tena sisi, lakini pia na walezi wetu ambao wako majumbani na watu wetu wa karibu, ambao tulisaidia takriban ya wanafunzi 50 wakiwemo pamoja na wanafunzi wa sekondari. Lakini mwaka jana ikiwa ni mara ya tatu tukifanya mfululizo hii, tuliweza kushirikiana na baadhi ya mataasisi ama baadhi ya mashirika ambayo yaliona umuhimu ambao tulikuwa tukiufanya na jitihada zetu kwa ujumla kama vijana pamoja na jamii, wakaamua kushirikiana na sisi ambao tulipelekea kusaidia wanafunzi wapatao 80, wakiwemo wanafunzi wa nursery, wakiwemo wanafunzi wa primary, wakiwemo wanafunzi wa high level pamoja na advance ambao walifikia idadi yao 80. Lakini mwaka huu tumesema tukifanya Nisomeshe angalau tufikie watu 150.
Na kwa upande wangu nitaelezea kuhusiana na usajili, jinsi gani ya kujisajili Tanzil Foundation kwa wanachama na kwa volunteers. Kwanza kwa wanachama tunakuwa tunatoa nafasi hiyo kutokana na jinsi gani unavyojituma katika kushughulikia majambo ya jamii ya taasisi. Mfano mzuri, tumesajili wanachama takriban 20 kwa maana walikuwa volunteer na kutokana na ule vigezo vao wanafaa kuwa wanachama, tukaweza kuwasajili. Kuna masharti na kuna taratibu ambazo tumeziweka ili uwe mwanachama wa taasisi ya Tanzil Foundation. Cha kwanza ni lazima uwe Muislamu. Halafu cha pili lazima uwe na akili timamu, kwa sababu tunaamini mwenye akili timamu anaweza kutimiza yale majukumu ambayo anagaiwa. Halafu cha mwisho kuna ada za mwisho wa mwezi ambazo tunajichangisha sisi kama wanachama, kwa sababu hii taasisi sio taasisi ambayo inaendeshwa na mtu husika au kuna sponsors ambao wanaishughulikia. Ni sisi vijana tunatoa nguvu kazi kupitia hizo hizo hela zetu ndogo ndogo tunaiendesha taasisi kwa miradi yetu husika.
Sasa vijana tushikamane, tuhimizane na tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba jamii tunaihudumia, tunaitunza na kutatua changamoto na matatizo mbalimbali yanayokabili jamii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanajamii na wote mnaonitazama kwamba vijana tunahitajika katika kuboresha huduma za kijamii na kuhakikisha kwamba huduma hizo kila mtu anapata katika ubora wa hali ya juu. Nimalizie kwa wanaotaka kuwasilisha michango kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivi.
Watatuma kwenye namba ya Tigo Pesa kupitia namba 0679 94 25 52, 0679 94 25 52, jina Shukri Khatib Sanduk. Lakini vile vile kupitia lipa namba ya taasisi ambayo ni 53 85 51 7, 53 85 51 7, jina ni Tanzil Foundation. Lakini kwa wanaohitaji kuwasilisha vifaa kama vile madaftari, kalamu, penseli, wanaweza wakatutafuta kupitia namba 0746 43 86 87, 0746 43 86 87. Na nimalizie kwa kauli mbiu yetu ya mwaka huu, nisomeshe kwa manufaa ya taifa, kwamba nisomeshe kwa manufaa ya taifa.